Naam, tunaendelea pale tulipoishia kwamba Mkwawa tayari ilikuwa imesha be located maeneo haya, ilikuwa ime be located hii hapa. Then nitakuja kwenye nini? Kwenye layer moja kwa moja huku kwenye view panel huku. Nita right click katika mouse yangu, right click hapa. Then nita scroll kwenye hizi option mpaka sehemu inaitwa save as hapa. Sawa? Nikikliki inaniletea panel nyingine ambayo ni option. Sasa mimi nataka nichukue Mkwawa na pale juu wameniandikia taarifa fulani hapa juu, GPS Exchange GXX GPX, sawa, exchange format. Sasa nataka nibadilishe format, nataka niipeleke katika nini? Iwe ni shape file. Hiyo taarifa yangu lazima iwe ni shape file. Then nakuja hapa natafuta sehemu iliyoandikwa shape file kati ya hizi shape file, nadhani mnaiona wote, si ndio? Shape file ni na click. Nikisha click lazima niseme file name kule ambako itaenda kukaa ni wapi. Huwa naweka vitu vyangu kwenye nini? Tanzania, kwenye nini? Kwenye Sam Mfaume hapa. Naingia kwenye download kama kawaida, naingia kwenye project. Sasa naingia kwenye field kwa sababu ni za leo, nataka taarifa hizi zikae sehemu moja. Nitaingia kwenye field hapa, then baada ya hapo nitaweka hapa hivi. Sasa nataka ikae hapa, si ndio? Hapa ikae hapa nje tu, isiende kokote. Na nitaiandikia jina hapa, labda niseme mfano, niipe jina mfano, au niandike Mkwawa, Mkwawa, niweke a nyingi, sawa. Baada ya hapo nitakuja kwenye kusave, katika kusave hapa napaona wote, nitasave. Then hapa nikisave hivi ramani yote itarejea. Sasa sina budi kuchukua ramani tu ile ambayo inafanyaje, inahusika. Kwa hiyo nitakuja kwenye na mark eneo hili ambayo save only selected features na mark hapo. Baada ya hapo chini kabisa huku nitakuja chini kabisa hapa nitabonyeza okay. Sawa? Nikishabonyeza okay, unaona ile Mkwawa imeingia hapo. Aya. Sasa nitaondoa ile nini? TZ administration. Unaona ramani yetu ya Mkwawa imebaki. Sasa ikishakuwa imebaki, mimi sasa hivi nitadili na hizi ramani mbili, kwamba nataka huyu polygon au hizi point zionekane juu ya nani, ya Mkwawa. Ni jambo dogo tu. Wewe unachokifanya hapa, una click katika hii waypoint, then una double click, unaihamishia huku juu, ikae hapa juu ya Mkwawa. Sawa? Tayari unaiona hii polygon imefanyaje, imekaa hapa, kinukta kimeonekana. Nimefanya hivi kwa sababu iliyoko juu ndio inaonekana kwenye ramani huku katika kipengele hiki kinachoonekana hiki, kwamba haiwezi kuonekana hapa kama haiko mwanzo hapa. Kwa hiyo iliyoko mwanzo ndio inaonekana juu ya nyenzake. Aya. Baada ya hapo nitajaribu kuzoom nijihakikishie. Nitakuja kwenye kuzoom hapa, nitachagua zoom. Sawa. Then nitakuja kwenye ramani yangu, nataka nijihakikishie kweli kuna hizo polygon. Unaziona? Nimezoom mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, katika eneo hilo hilo mara ya nne. Unaziona hizi polygon ziko nyingi, kwa hiyo iko sahihi, si ndio? Haya, nitarudi kwenye pani yangu ya kawaida, au nitatumia hii nirahisishie. Nita click hiki eneo ili ipungue kidogo. Haya, imepungua hivyo. Sasa baada ya kwamba nimefanya hivi, ramani hii inatakiwa ifanyeje? Ibe merged. Kumbuka hii inaitwa Mkwawa, hii inaitwa Mkwawa na hii nyingine inaitwa waypoint. Sasa mimi natakiwa nikafanyaje? Nika merge.
Nitamerge vipi? Naingia kwenye nini? Kwenye vector huku juu kwenye toolbar huku, nashuka mpaka chini, umeniandikia data management tools hapa, data management tools. Naingia kwenye kumerge. Kama hujapata mpaka hapo, tafute rafiki yako akuelekeze. Haya, management merge, nakuja kumerge hapa. Sasa ninachoenda kumerge ni kitu gani? Kumbuka kule mwanzo kuna ramani zimechaguliwa huku kwenye panel. Si ajabu kuzikuta kule zimeshajichagua katika hii 2.18 ambayo ninatumia mimi. Wengine wanaweza kwenda kuzitafuta kwenye mafaili ambazo walikuwa wamezitengeneza. Kumbuka nilikwambia hiyo Mkwawa nimeisave katika faili gani? Ipo kule kwa Michael kwenye unaenda kwenye Sam Mfaume au kama whatever vile utakavyokuwa umeamua, au desktop, then unaenda kwenye downloads. Kwenye download utalikuta kwenye ile faili la field utakuta Michael utalikuta kule. Vile vile waypoint pia ipo kule kule. Sikutaka kuzitenganisha. Sasa ninachotaka kufanya ni kumerge. Naingia hapa, utazikuta hizi hapa, kuna waypoint, kuna TZ, zote zile nilizokuwa nimezifanyaje, nimezichagua. Kwa nini zimetokea hapa? Ni kwa sababu kuna alama ya tiki hapa mwanzoni. Ngoja nikuonyeshe hapa. Unapaona hapa? Hapo kwenye hiyo kasa niliyopeleka huwa pako hivi. Kompyuta nyingi utakuta hapana tiki wala vema. Sasa mimi nimeweka tiki ili nilizoziwekea hapa mwanzo zikaonekane kule. Kwa hiyo nisipate shida tena ya kwenda kuzitafuta kwenye mafaili huko. Haya, hizi hapa zipo. Ninachokifanya tena hapa kwangu, na select all. Lakini TZ administration ipo kwenye mfumo wa nini? Wa shape file ambazo ni polygon. Sasa hiyo polygon haihusiani na taarifa tulizozipata kule, ila tunataka tulazimishe zile taarifa zetu za kwanza zikakae kwenye taarifa ya Mkwawa, na TZ hatuitumii. Kwa hiyo tunajaribu hamu ya kwanza hivi kumerge. Huyu tunaondoa tiki kwenye TZ administration, wabaki hawa wawili. Tuna shida ya kumerge Mkwawa na view waypoint kwa sababu administration ni mkubwa sana, ni ramani la Tanzania, hatuna shida nalo. Tuna shida na ramani ya Mkwawa na zile point tulizozitafuta sisi kule field, sio za hao wengine waliotafuta huko ambao hatuwajui hata majina. Haya, tunakuja kuzitafutia hapa. Baada ya kwamba tumezimaki hapa, tunakuja kuweka okay. Sawa. Nikisha kuwa nimeweka okay, sasa natakiwa nichague faili zipi hizo ziende zikakae ambazo nimezimerge. Sasa tafute faili. Sasa hapa wameandika create temporary file. Sasa mimi na mafaili kule, ngoja niingie kwenye save to file hapa. Sawa. Aha, kuna mafaili kibao hapa nilikuwa nayo. Sasa ili asinichanganye, si ndio? Kujua nilisave wapi, nilisave wapi. Naweza nikaamua nikaisave tu hapa nje, nikaipa jina jingine, tukasema mfano darasani, mfano darasani, mfano darasani bila kuacha nafasi, sawa? Bila kuacha nafasi hapa. Then ninaenda kusave cha. Nikisha kuwa nimesave, ninaenda kurani. Sawa, hapa chini. Wameniambia all layers must have the same geometric type. Umeona kwamba taarifa zilizopo kwenye waypoint za kwenye Mkwawa. Sasa ninafanya nini ili kuzimechi hizo taarifa? Isinipe tabu. Narudi hapa kwenye parameters. Naingia kwenye sasa, mathalani wewe pengine ulichagua point labda waypoint zaidi ya moja au mbili tatu na kadhalika. Labda turudi kule mwanzo kabisa. Samahanini, naanza mwanzo. Yaani baada ya kwamba tumeona hii Mkwawa inatupa shida na tunataka tumerge, hatuwezi kumerge faili moja, tungeenda moja kwa moja kule, lakini tunataka tumerge ziwe point zaidi. Tunarudi huku, si ndio? Tunarudi hapa, sawa. Haya, Hatua zinazofuata sasa hivi naenda kutafuta yale faili kama nilivyo add hii hapa waypoint, naenda kuziconvert nyingine nyenzake na huyu ili zije hapa ziwe nyingi angalau 3 au 4, ili tukienda kuangalia mziangalie za fulani zile za fulani zile, tuliangalia za mtu mmoja, ngoja tukaangalia za watu wengine. Katika kipengele hiki nitaskip kwa sababu mlishaelezea huko mwanzo, kwa hiyo nitapause. Nikifika katika hatua kwamba nimeshaziadi huku pembeni, tutarudi. Nadhani nimekwisha kuzileta zile nilizosema ya, na kama mnavyoona nimeshazileta zile layers, mnaziona hapa waypoint, May ngapi, lini lini lini, zipo nyingi. Sasa nitajaribu kuzoom niziangalie, je, kweli zimekuja? Kweli ni zile zile au zimeongezeka? Hizi hapa zipo kibao, nitazitafuta hizo hizo tulikuwa nazo. Kuna nyingine zilizoongezeka, kuna hizi pembeni mnaziona hizi hapa. Sasa hizi zimefunikwa na ramani ya Mkwawa. Kwa sababu gani? Mkwawa yuko juu yao. Sasa ili zionekane lazima ni mrudishe chini Mkwawa hapa. Umeziona ziko nyingi sasa hivi zimejitokeza. Umeziona? Now you know what is the meaning of what adding more layers. Sasa hizi zote nataka zionekane katika ramani moja. Ramani hiyo naipataje? Ni kwenda kuzimerge hizi ramani. Na zimerge vipi au nafanya vipi? Twende sambamba. Hatua inayofuata hapa kama kawaida, kama tulivyofanya, tunaenda kwenye raster data. Tunaenda kwenye vector data. Jamani, samahani maana nimechoka pia, kwa hiyo mtanisamehe. Haya, tunaenda kwenye vector data. Haya, njoo hapa kwenye data management, njoo kwenye kumerge, sawa? Haya, pointi zetu tunakumbuka zilikaa kwenye faili fulani, si ndio? Lakini hata hapa zinaweza kukaa zikawa sehemu moja. Hizi ziko hapo. Faili letu ni lile lile download Michaels, utazikuta kule. Haya, njoo hapa, unazikuta hizi hapa zimekaa zote hizi. Zote hizi. Sasa mimi nataka ni select all, lakini nakumbuka mbili hizi hapa, Mkwawa na TZ, wameniambia zina geometric ambazo ni tofauti, taarifa tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nachukua ambazo zina taarifa zinazofanana za tarehe moja. Haya, hizi hapa ndo naenda kumerge. Nataka zikae kwenye faili gani? Naenda kule kwenye files, naenda kwenye faili langu. Faili gani nataka zikae? Litakaa hapa hapa. Kumbuka yule wa kwanza alikuwa ni Mkwawa. Sasa huyu nataka nimtengenezee jina, sawa? Namwekea labda nichukulie tuseme boom boom boom, hii hapo nimeweka boom. Haya, alafu na save. Nikisha save naenda kurun. Hizi hapo naona zimekubali, si ndio? Nao nimeshazimerge hizi zote, nimezimerge. Kwa hiyo sasa hivi ni useless kwangu, naweza nikaamua nikaziondoa, nikafuata stage nyingine inayofuata. Stage nyingine inayofuata ni ipi? Tuwe sambamba, natakiwa niziondoe hizi ambazo sio rafiki. Sasa nitaziondoa, naweza nikatumia hapa hapa, kuna shortcut hapa. Wengine hawajui kama ni shortcut, una remove layer then unakuja ni okay mpaka ziishe. Aya, mimi hapa tayari zipo fresh, nimeshaziwekea kama kawaida. Sasa kinafuata nini sasa hivi? Huyu Mkwawa nitambadilisha rangi ya transparent ili nizione kabisa ni kweli zipo. Haya, naenda kwenye hapa. Tunakumbuka tukitaka kwenda kwenye styles, nabonyeza kulia, then nitakuja kwenye properties hapa chini, bonyeza kwenye property, nategemea niletea option. Sasa hapa kuna faili nyingi, kwa makini hapa. Sasa mimi ya kwangu nikibonyeza inakuja hivi, hii hapa. Kuna fill, kuna simple fill na kadhalika na kadhalika. Sio sehemu yangu, mimi nataka iwe transparent. Naingia kwenye color hii hapa, inaonekana hii.
Kwenye mouse koza inaenda. Then pembeni yake huku mwisho kabisa kwenye hii rangi ya blue unaona kuna kitu huku ambapo ni option za rangi na click hapo, si ndio? Nikisha click utaona kuna rangi kadhaa. Sasa mimi nataka transparent, maana kila unavyofungua na kuletea rangi labda ambayo ni transparent. Mimi nataka transparent kabisa. Kila rangi unayoweka unayoselect inabadilika pale juu hapa. Aha. Kwenye hicho kiboksi cheusi hicho. Haya, mimi nataka ambayo ni transparent, si ndio? Umeona? Nimebonyeza transparent kwenye kile kijedwali hapa. Yaani narudia tena hapa. Unaona hapa? Hapa. Au hapa chini utaikuta hii hapa na something. Alafu then nitasema okay. Umeona? Imebakia mipaka tu, lakini zile nukta zangu bado zipo. Sasa nimeshakwisha kufanya hivyo tayari. Kwa hiyo kinachofuata katika hatua hii, hizi taarifa zangu hizi wewe nizipunguze ili uzione katika ramani moja. Hizi unaziona hizi ambazo ziko huko zimerundikana hizi, sawa? Ziko ndani ya Mkwawa, Mkwawa iko nje huko. Pointi zangu nia yangu ni hizi. Hizi ndo nataka nizihamishe nizipeleke kule. Nazipelekaje? Ni kwamba nina merge hapa, sawa? Kuna kumerge hapo. Kuna ili faili lilivyomerge lilikuja hili. Sasa hili faili natakiwa nilibadilishe liende katika format nyingine. Nitalibadilishaje? Naenda kwenye save as na right click. Niko katika hatua za mwisho. Kwa hiyo kama hujaelewa hapa, rudia kuangalia video nyingine zilizopita huko. Haya. Nikishakuwa nime click hapo. Sasa ile ni satellite. Zile ni online, si ndio? Sasa satellite mara nyingi haisomi shape file, bali inasoma nini? GPX file. Kwa hiyo nitatakiwa niziconvert hizi ziende kwenye GPX file ili niweze kuzitumia hapo baadaye. Nakuja hapa, si ndio? Naziconvert kwenye GPX file. Baada ya hapo na file name, nataka faili ambalo nataka ziende zikakae kule, ili nikitaka kwenda kwenye ile nani, kwenye GP Google Map au Google Earth nikazichukue moja kwa moja. Haya, kama kawaida faili langu natumia download, ili hapa mnaliona Sam Mfaume download. Sam Mfaume download hii hapa. Naingia kwenye GIS project, naingia kwenye Michael. Sasa kwa kuwa mafaili yako mengi ambapo nilishayatengeneza huko mwanzo, mimi nitapendelea ili faili ninalotengeneza likae kwenye Word. Ningeweza kuingia huku nikatafuta au nikaamua kwa sababu nilionelea nitaweka huku kwenye field siku ya leo. Naingia kwa Michael hapa, then nitatengeneza faili ambazo naliona mimi linafaa. Kwenye nifute hili kwanza lilokuwepo. Yeah. Kwa mnavyoona inayumba ni kwa sababu hakuna mtu alonishikia simu. Kwa hiyo naelezea huku niangalie kwenye kioo, huku niwashikie kamera, kwa hiyo inanipa tabu kidogo. Kwa hiyo samahani sana kama mtaona nimewasumbueni. Haya, labda hapa sasa nataka nitengeneze hilo faili ili nilikumbuke kule ninasema kwamba ninalipa jina, labda niseme Vimbweta. Hilo ndo jina hilo nimelipa hilo faili, inaitwa Vimbweta, si ndio? Lakini hili limekaa hapo, sawa? Litakaa hapa kwenye Vimbweta, sawa? Kwenye hilo faili Vimbweta nabonyeza okay. Sasa Vimbweta umeliona hii hapa imefunguka. Sasa natakiwa nilipe jina hilo faili lenyewe, yani hiyo data yenyewe niipe jina. Naipa jina gani? Niipe labda mwisho. Mwisho, maana ndo tuko mwisho, nasema mwisho.
Sasa labda hilo faili la mwisho na nimeshamaliza kulipa na save, hauna haja ya kuandika shape file, itajiandika yenyewe. Haya, baada ya hapo nitakuja kubonyeza okay, sawa, hapa chini chini kabisa kama ilivyo kawaida tunabonyezaga okay hapa chini, okay, sawa. Sasa nia na mazumuni, mwanzo hii ni polygon na sisi tulikusanya data kwa mfumo wa nini? Way points, not a track, not route. Imejirudia ili box mwanzo lilijirudia wakati tunazi convert kuzipeleka kwenye polygon ili zikae huku kwenye panel view, ilijirudia na sasa hivi imejirudia tena, inaniuliza maswali kwamba unataka ipi? Sasa mimi nataka waypoints kwa sababu ndizo tulizokusanya, hakuna kitu kingine. Naingia hapa kwenye waypoint cha. Baada ya kuingia kwenye waypoint na nabonyeza neno okay. Sawa, itakuwa imejileta hapa, imejiita waypoints, waypoints unaiona hapo juu. Sasa kwa kuwa ni hatua ya mwisho, huku nimemalizana nao, hawanidai, naenda ku minimize nikashow kwenye nini, kwenye Google Global, kwenye Google Earth. Programu yangu ndo hiyo hapo, nimesha install, then nasubiri ifunguke kidogo, tusubiri ifunguke. Jamani, ikisha kuwa imefunguka Google Earth utaona kitu kama hicho. Ni just hii ni ramani, sawa? Ina vikolokolo vingi lakini sio haja yetu. Nenda hapa pembeni huku, huku juu, huku huku kushoto huku. Mlazi kwa sababu haionekani vizuri hapo inapodunda. Hapo utasearch neno Mkwawa, utatype Mkwawa. Kwanza kabla ya kutype Mkwawa, type Tanzania ili kusogeze Tanzania, maana yake iko mbali na Tanzania. Andika Tanzania. Alafu una search. Hakikisha uko online kwa sababu hii inatumia data. Kwa hiyo hakikisha upo online itutafutie Tanzania. Ngoja tunaisubiri tutafutie Tanzania. Search tena. Unaweza ukaamua ukarotate manual hapa. Kuna vitufe hapa cha juu na cha chini. Cha juu ni kupeleka upande wa ni kurudisha katika direction, unapeleka kutoka magharibi kwenda mashariki au mashariki kwenda magharibi, lakini hiki kingine kinakuzungushia mduara wenyewe hivi. Unakitafuta hiki. Sasa unaweza kuwa unaona imekaa tenge ramani yako, kwa hiyo usihangaike namna ya kuigeuza. Vya kuigeuzia ni hivi vitufe hivi. Oh, nimegeuza mpaka imepitiliza, ina shida. Imeanza kujizungusha yenyewe, mbona inanipa tabu hii? Ngoja nitafute. Hivi ndivyo dunia inavyozunguka. Haya, nishafika katika eneo lenyewe la tukio, nazungusha mara moja. Tanzania ni hapa, hii hapa Tanzania unaiona.
Hii hapa Tanzania. Aha. Sasa nitakuja hapa kwenye kusearch huku pembeni nishaelekeza, andika Mkwawa University. Kwenye ramani yangu nimerudi, nimeitafuta Iringa kwanza hapa. Hii hapa. Sasa mimi na shida na Mkwawa. Then network haiko vizuri kwa upande wangu. Kwa hiyo na pause kwanza video hii, alafu naanza kuchukua nyingine. Kuwa pamoja na mimi.